Bwana asifiwe, wapendwa wote mnaonitazama mahali popote mlipo, nchini Kenya, nje ya nchi ya Kenya, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Majina yangu ni Pastor Fiki Mkala. Karibuni kwa ibada ya leo tarehe 28, ibada inayokujia moja kwa moja kutoka ndani ya kanisa la Shilo. Kukuelekeza tu mahali hapa, nataka nikwambie mtazamaji ya kwamba kanisa hili la Shiloh Signs and Wonders linapatikana mjini Mombasa na ni sehemu ambayo inaitwa Mishomoroni. Unapoabiri gari unashuka sehemu inaitwa Safari, na mahali pale unaposhuka kushoto kwako na barabara ya Kabro mita 300, unashika hiyo kushoto, unafika mahali hapa. Ningefurahi sana wakati makanisa yameanza ukaweze kutembelea ili kwamba tukaweze kuabudu pamoja nawe na Mungu wa mbinguni atakubariki. Unapoangalia hapo chini ya televisheni yako ama hapo chini ya simu yako, ni kwamba ujumbe huu jinsi unavyotiririka, kuna maandishi yanapita mahali hapo na inaelekeza zile taratibu zetu za kanisa mahali hapa. Karibuni sana, Mungu wa mbinguni awabariki. Ujumbe wangu wa siku ya leo ni kwamba mjue Mungu wa baba yako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninakushukuru. Baba, ninasema ni asante kwa sababu imekupendeza siku ya leo nikapatikane ndani ya nyumba yako ni kwa ajili ya huduma hii. Mungu ya moja kwa moja, wateule wako wakapate neno lako takatifu. Ninabarikisha ujumbe huu mikononi mwako, kautangulie Mungu kwa nguvu, weza na mamlaka yako. Ninapoenda kutoa, Mungu isiwe ni mimi, bali Mungu kanitumie tu kwa kinywa changu, bali mwenyewe ukanene yaliyo yako, sifa na utukufu zikakuregelee. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, chukua nafasi ya kwanza, tembea, tawala, tamalaki, na kila mtazamaji mahali alipo, wacha Mungu ukaachilie neema ya kusikiliza ndani yake, ili kwamba hata mwisho wa ibada hii Mungu kapate kutenda jambo kwa ajili ya utukufu wako. Chukua nafasi ya kwanza, Mungu ishie milele na ukatawale na kutamalaki. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na nimeamini, amen. Kama nilivyotangulia, ujumbe huu ni kwamba mjue Mungu wa baba yako, na ujumbe huu tutaupata katika vitabu viwili vya Agano la Kale. Kitabu cha kwanza ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza, mlango ule wa 28 kuanzia mstari wa pili mpaka wa 10. Ni mrefu, nitasoma huo, taeleza, kisha baada ya hapo tutaenda kitabu cha pili cha Wafalme wa Kwanza. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Inasema, ndipo Daudi mfalme akasimama kwa miguu yake akasema, sikilizeni ndugu zangu na watu wangu, mimi nilikuwa na nia ya kujenga nyumba ya kuliweka sanduku la agano la Bwana na kiti cha kuwekea miguu cha Bwana wetu. Hata nilikuwa nimejitayarisha kujenga, lakini Mungu akaniambia, wewe hutajenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umekuwa mtu wa vita, nawe umemwaga damu. Walakini Bwana Mungu wa Israeli alinichagua katika nyumba yote ya baba yangu kuwa mfalme juu ya Israeli milele, kwa kuwa amemchagua Yuda awe mkuu, na katika nyumba ya Yuda alichagua nyumba ya baba yangu, na miongoni mwa wana wa baba yangu aliniridhia mimi ili kunitawaza niwe mfalme juu ya Israeli wote. Tena katika wana wangu wote, kwani Bwana amenipa wana wengi, amemchagua Suleimani mwanangu ili aketi juu ya kiti cha enzi cha ufalme wa Bwana juu ya Israeli. Akaniambia, Suleimani mwanao ndiye atakaye ijenga nyumba yangu na nyua zangu, kwa kuwa nimemchagua awe Bwana, nami nitakuwa babaye, na ufalme wake nitauimarisha milele, akiendelea kuzitenda amri zangu na hukumu zangu kwa dhati, kama hivi leo. Basi sasa machoni pa Israeli wote, hilo kusanyiko la Bwana, na masikioni pa Mungu wetu, shikeni na kuzifuata amri zote za Bwana Mungu wenu, ili mpate kuimiliki nchi hii njema na kuwarithisha wana wenu baada ya hata milele. Nawe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Kwa hiyo Bwana huchunguza mioyo yote na kuyatambua mawazo yote na fikira. Ukimtafuta atakuwa nawe.
Ukimwacha atakutupa. Ujihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu. Uwe hodari ukatende hivyo. Neno la Mungu lipewe sifa. Hapo ni Daudi alipokuwa akiongea, alipokuwa ameweka moyo wake mbele za Bwana, akiwa amesema ya kwamba ninataka nikaweze kumjengea Mungu wangu nyumba ambayo ataweka miguu yake, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mbinguni ni mahali kwake na duniani mahali pa kuweka miguu yake. Hivyo Daudi akawa amepata maono yale, akasema nataka nimjengee Bwana wangu nyumba atakayoweka miguu yake. Lakini tazama, Mungu naye akiwa mbinguni akaona moyo wa Daudi, akamwambia Daudi, mwanangu, ninakupenda kwa upendo wa dhati, lakini nataka nikwambie jambo moja, ya kwamba hutanijengea nyumba yangu. Kwa sababu gani? Wewe ni mtu wa vita, umekuwa mtu wa vita, umemwaga damu nyingi sana, lakini nataka nikwambie ya kwamba hutajenga nyumba yangu wala hutajenga mahali pa kuweka sanduku langu, lakini katikati ya wana wako nimemchagua mtoto wako ambaye ni Sulemani. Sasa hivyo Daudi akawa anaongea mbele ya Israeli ya kwamba wakaweze kumkubali Sulemani, ya kwamba yeye hata ijapokuwa yuko pale, lakini Sulemani ndo amepewa mamlaka na Mungu. Hivyo akawa anawaambia wana wa Israeli ya kwamba mtakapotii na kusimama katika nafasi ya Bwana, hivyo basi Mungu naye hatawaacha, Mungu atazidi kuwakumbuka, Mungu atawatendea mema. Nataka niwaambie wapendwa, mahali mnaponiangalia, ya kwamba Daudi akawa anamwelezea mtoto wake, akazungumza na wale wana wa Israeli, akawaeleza wale makutano yote, akawaambia zishikeni amri za Bwana, na wakati utakapozishika amri ya Bwana hakika Mungu atatenda mambo makuu. Akageuka kwa mtoto wake Sulemani, akamwambia Sulemani, mwanangu, ni wakati umefika, mjue Mungu wa baba yako, yule Mungu wa Abraham, Shadrach na Abednego, Mungu yule ambaye ni wa baba yako, Mungu ambaye amenifanyia haya yote. Tazama, amethibitisha kwamba mimi nilikuwa mtu wa vita, lakini tazama, hata katika vita vyote Mungu alinipa kushinda. Kila mahali nilipokuwa ninaenda, Mungu alinipatia kushinda. Hivyo nataka nikwambie mwanangu Sulemani, simama katika Mungu wa baba yako, mtumikie Mungu wa baba yako, nawe nakwambia Mungu wa baba yako hata kuacha. Chochote utakachokuwa umekifanya, mtumainie Mungu wa baba yako. Simama katika ujasiri, ukimwita Mungu wa baba yako. Mahali unalemewa, ita Mungu wa baba yako, maana mimi baba yako nimemuona huyo Mungu. Mimi baba yako amenitendea mambo makuu, hata vita vile vyote ambavyo nimeshinda, ule umwagaji damu ambao Mungu amethibitisha, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu alikuwa ananipenda, ni kwa sababu Mungu alikuwa ameniwazia mawazo mema, ni kwamba Mungu amekuwa mtakatifu kwangu. Hivyo ninayo sababu ya kukuambia mwanangu ya kwamba ni wakati umefika, usiangalie kokote wala usiangalie miungu yoyote, lakini mtazame Mungu wa baba yako. Huyo ndio Mungu pekee atakayekufikisha mahali ambapo unahitaji kufika. Mtumainie Mungu wa baba yako, Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, Mungu wa baba yako Abrahamu, Mungu wa baba yako. Yeye ndiyo tegemeo tosha katika maisha yako. Anamwambia jihadari, ukimtafuta utampata, ukimwacha atakutupa. Hivyo basi ukaweze kuwa hodari, ukawe na moyo mkamilifu. Anakuambia utakapomtafuta basi naye atakuwa pamoja na wewe, lakini utakapomkataa naye anasema atakutupa. Naposoma katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 8 mstari ule wa 22, nitasoma kwa imani. Sulemani akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa makutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake mbinguni, akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni juu wala duniani chini, ushikaye maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa mioyo yao yote. Umemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia. Naam, ulinena kwa kinywa chako, ukayatimiza kwa mkono wako, kama ilivyo leo. Na sasa, e Bwana Mungu wa Israeli, umtimizie mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia, ukisema, hakutakosa kuwa na mtu wa kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli machoni pangu, kama watoto wako wakiangalia njia zao, ili kuenenda mbele zangu kama wewe ulivyoenenda. Sasa e Mungu wa Israeli, nakusihi ulithibitishe neno lako ulilomwambia mtumishi wako Daudi baba yangu.
Haleluya! Hapo ni Daudi, hapo ni Sulemani. Sasa baada ya kuwa ameambiwa na baba yake ya kwamba mtoto wangu, ni wakati na ukuachia usia wa mwisho ya kwamba mimi hata nitakapoondoka, mjue Mungu wa baba yako, Mungu aliyenitendea mambo makubwa, simama katika nafasi. Basi ikafika wakati Sulemani naye kama mambo yamemzonga, akakumbuka akasema, nitaomba ombi hili ya kwamba Mungu, kwa agano lililoweka na baba yangu, kwa sababu alikuwa ni mtumishi wako, alikuwa ni rafiki yako wa karibu, na ukamwahidi mambo mengi, ukasema kupitia kwa yeye kuna mtoto wake atakayesimama katika kiti cha enzi na akienenda katika njia zako hautampungukia. Nami tazama, nimejitahidi kulitimiza neno lako, nimeenenda katika patakatifu kwako. Hivyo ninaomba kwa shida niliyo nayo, kwa matatizo niliyo nayo, lithibitishe neno lako Bwana, lithibitishe neno lako kwa ukuu wako, kwa ahadi uliyompatia baba yangu nini Daudi, lithibitishe neno lako. Ninahitaji jambo hili ambalo limenizonga, limenikamata, likaweze kuondoka, likaweze kupotea kupitia kwa ombi ambalo baba yangu alinipatia wasia ya kwamba nitakapokukumbuka wewe Mungu wa baba yangu, kuna mambo unaenda kunitendea. Hivyo ninaomba Mungu wangu, Mungu wa baba yangu, wakati huu niondolee kikombe hiki kupitia kwa agano, kupitia kwa ahadi ulioweka na baba yangu. Mpendwa naye niangalia mahali ulipo, nataka nikuambie jambo moja ya kwamba ni wakati umefika. Mambo yanapokuzonga, mambo yanapokujia, mambo yanapokuharibikia, mkumbuke Mungu wa baba yako, Mungu wa Abrahamu. Maana aliambiwa Abrahamu ya kwamba atakaye kubariki mimi nami nitambariki, atakaye kulani mimi nami pia nitamlani, atakaye kuonekania mimi nami pia nitamuonekania. Hivyo ni wakati umefika, wakati umezongwa na matatizo, kumbuka Mungu wa baba yako, muite Mungu wa baba yako, muite Mungu wa baba yako. Baba yako ni Abrahamu, aliambiwa kwa uzao wako watakuwa kama nyota ya angani, kwa uzao wako watakuwa kama mchanga wa baharini. Hivyo sisi sote ni kizalia, sisi sote ni kizazi cha Abrahamu. Kwa hivyo tunafaa tuenende kulingana na agano la baba yetu. Baba yetu hata despite ya kwamba alipata shida, ya kwamba alipata mateso, lakini tazama ile agano ambalo Mungu alimpatia alilikamilisha. Hivyo akasema, yote atakaye kubariki nami nitakuwa nimembariki, atakaye kulani nami nitakuwa nimemlani. Hivyo hata tukasimame na Mungu ambaye ni yule. Tazama wakati wa Shadrach, Meshach na Abednego, wakamwambia haijalishi huo moto unawaka hata ukauweke mara saba, lakini kitu tunachojua ni kwamba yule Mungu wa baba yetu, yule Mungu ambaye tunamjua, yule Mungu ambaye alisimama wakati wa baba zetu, wakati wa mitume, wakati wa manabii, ndio Mungu huyo atakayemfuata. Na hata kama tutateketea, tunajua ya kwamba despite ya kwamba tumeteketea, nafasi zetu zimewekwa mbinguni. Ni kwamba tunajua ya kwamba Mungu wa baba yetu hatatuacha kabisa, yule Mungu wa Abraham, yule Mungu. Na wakati nataka nikwambie unayenitazama, itisha Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, itisha Mungu wa Danieli, itisha Mungu wa Abrahamu, itisha Mungu wa Yakobo, itisha Mungu wa Isaka, maana sisi sote tu vizazi vyake, ili kwamba katika maisha yako usipungukiwe na chochote. Wakati unalemewa na unajua kwamba huna imani, angalia yule ambaye amesimama katika kiroho, mwambie Mungu, ninaomba kwa niaba, kupitia kwa imani ya mtumishi wako, kupitia kwa imani ya mtumishi wako ambaye ni baba yangu aliyesimama katika nafasi, ni kwa ajili ya mimi katika mahali hapa. Omba Mungu, lia kwa Mungu ukimkumbuka baba yako. Tazama hata wakati wa Elijah, tunaambiwa kwamba Elijah pia alikuwa ni mwanadamu kama sisi, na akaomba mvua isinyeshe na ikakosa kunyesha, akaomba jua lisimame. Kwa hivyo kama alikuwa ni mwanadamu kama sisi, hata sisi tumepewa uwezo na mamlaka. Anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu kile unapokisoma, tazama, kuna yamkini kuna kitu ambacho nilikikumbuka. Kitabu cha Matendo ya Mitume hakikuwekwa mwisho, ni kwamba kitabu kile kinaendelea, ili kwamba wewe ambao umesoma katika nafasi wakati huu, matendo yako yakapata kuorodheshwa ndani ya kitabu kile cha Mitume. Kitabu kile kiliachwa wazi, maana ni matendo ya wale wanaofanya kazi ya Mungu wakati huu. Hivyo ni wakati unapoomba Mungu wa baba yako, kumbuka ya kwamba baba yako alitendewa, hivyo na wewe pia utatendewa. Sulemani akasimama juu ya madhabahu akamwambia Mungu, nitendee kwa agano uliloweka na baba yangu ya kwamba hatapungukiwa atakayeinuliwa katika nyumba ya mtumishi wako. Hivyo nimesimama katika nafasi, ninaomba yale ambayo yananitatiza Mungu kanitatulie kupitia kwa neema ya baba yangu. Hivyo Sulemani akaomba kupitia kwa baba yake. Ninakwambia unayenitazama, mjue Mungu wa baba yako, mjue Mungu wa baba yako. Yesu Kristo alikwambia unapoomba, omba kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Mjue Mungu wa baba yako kama vile Sulemani alivyomjua Mungu wa baba yake. Wewe nawe pia una baba yako wa kiroho, despite haiko namna gani, lakini ni kwamba umeunganishwa naye. Jiunganishe na huyo, itisha neema kupitia kwa Mungu. Mwambie, wewe Mungu wa baba yangu, wewe Mungu wa baba yangu, simama katika nafasi, na nakuhakikishia kwamba mambo mengi yanaenda kubadilika. Sulemani alitendewa kupitia kwa nguvu na uweza Na mamlaka ya baba yake. Na kwa sababu Mungu alikuwa ameweka ahadi na babake ya kwamba atakayeenda katika njia zangu sitamwacha. Wewe pia nataka nikwambie, enenda na njia za Mungu na hapo hapo utamuita na ataitika. Yesu Kristo alisemaje? Mimi ndiyo njia, mimi ndiyo mwangaza, mimi ndiyo kila kitu. Hakuna atakayeenda kwa baba yangu bila mimi. Kwa hivyo vile alivyotupatia kielelezo, tumia hiyo njia na Mungu atakutendea. Mjue Mungu wa baba yako. Utakaposimama na Mungu wa baba yako, kuna mengi yatatendeka, kuna mengi Mungu atajitukuza, kuna mengi Mungu atayafanya, ni kwa ajili ya utukufu wake. Naomba mahali ulipo mpendwa unayenitazama, kaweze kuwa makini na tukaweze kukuomba kwa ajili ya jambo ya neno hilo ambalo Mungu ametupatia siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu, ninasema ni asante. Wacha ujumbe ambao nimeutoa Bwana ukawe kielelezo kwa ajili ya wateule wako. Tazama hata wengine wanashindwa na kuomba, lakini leo ninajua kwamba Mungu umewapatia njia, wakaombe kupitia kwa manabii waliofaulu, wakaombe kupitia kwa mitume waliofaulu. Sababu Mungu amelipatia kielelezo cha kwamba wao ndio waliotangulia. Ukasema Eliya alikuwa kama mwanadamu, lakini tazama kupitia kwa yale aliyoyatenda. Hivyo Mungu unajua kwamba hata sisi tunaenda kutenda zaidi ya hivyo Bwana. Tazama wakati Eliya alipokuwa amemng'ang'ania Elijah, akaulizwa nini unachotaka? Akamwambia, Bwana wangu, ninahitaji double portion ya ile huduma ambayo iko ndani yako. Lakini Mungu tazama, katika hayo yote ulimtendea, kwa sababu hata miujiza iliyotendwa na Eliya nilikuwa ni double ya ile ambayo Elijah alifanya. Hivyo ni kwamba wewe ni Mungu wa rehema, kwa sababu ulipeana kile ambacho aliomba. Nami ninaomba Mungu wa Israeli, wapendwa hawa wanaonitazama, wanapoomba Mungu waombe kupitia kwa imani ya Baba yao aliye juu mbinguni. Na Mungu najua unaenda kutenda kama vile Sulemani alivyoomba kupitia kwa baba yake. Mungu, hata sisi tunapoomba kupitia kwa Yesu Kristo, Mungu kapate kututendea. Alitupatia jina, jina lililo safi, jina lililo bora, jina ambalo limezidi majina yote. Akasema ombeni kwa jina hilo. Hiyo ni protokoli ya mbinguni. Wacha Bwana tutakapotamka hilo jina, kupitia kwa hilo jina, Mungu tukapokee baraka zako. Na wabarikisha wapendwa wako wote wanaonitazama, ambao wamekubali neno hili na wameamua kuomba. Mungu katende jambo ni kwa ajili ya maisha yao.